Wabunge, moja kati ya trending habari kwa wiki hili kumhusu Zari imekuwa ni kuhusiana na kauli aliyoitoa kuhusiana na mahusiano yake yeye na King Bae, ambaye wengi wamekuwa wakisema he is never real, yani hajawahi kutokea na hata kaa aje kutokea, kwa sababu mara zote Zari amekuwa akicreate drama ya King Bae kwa sababu tu ya kutafuta attention za watu, na ndio maana pia akaprefer kuficha sura ya King Bae ili tu kuepuka aibu za kuonekana anatoka kimapenzi na wanaume wengi tofauti tofauti. Of course, at first we saw Zari alivyotumia meneja wake yeye mwenyewe, na baada ya watu kumshitukia kwamba meneja wake ndo King Bae, Zari akabadilisha upepo na kusema he wasn't the one, na watu wana create stories za hapa na pale kwa sababu tu wanajaribu kuconnect dot wampate King Bae wake, lakini hawatokaa kumjua mpaka yeye mwenyewe aje kuamua kumweka wazi. Lakini baadaye, baada ya watu kumwandama sana Zari, tukamuona akitoka kimapenzi na Papa Venda, ambaye baadaye pia ikatokea anatoka kimapenzi na Huddah Monroe. Tukaona vile ambavyo Huddah na Zari walikuwa wakirushiana madongo ya hapa na pale kupitia kurasa zao za Instagram, na shedi za hapa na pale zilitambaa sana, na baadaye Zari ikabidi ajikate hivi na kuachana na yule jamaa Papa Venda, na tukaona akitoka na jamaa mwingine kabisa ambaye kwa maelezo yake alituambia he is a member of parliament, yani ni mbunge wa bunge la South Africa. Na of course tuliona matai ya wabunge wa South Africa, makoti na vitu kama hivyo, na of course watu wakaamini kabisa Zari anamdeti mbunge wa bunge la South Africa. Mashauzi yalikuwa kama yote maua na mavitu ya thamani sana, ndinga kali kila siku walibadilisha, lakini ghafla baadaye tukaona Zari amesema tena kwamba King Bae ni constructor, yani ni mtu wa kuhusika na majengo. Na baada ya kusema hivyo bwana akaanza show off za majengo, tukaona Zari akibadili mijengo daily, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kutangaza kumfukuza kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi kipande hicho, na mbwembwe zikaanzia pale, akaanza kutuonyesha majumba tofauti tofauti ambayo amepewa na King Bae. Lakini pia it never lasted. Zo pia aliweza kutupa kiini macho kwa kutuaminisha kwamba aliolewa na King Bae, tukaona na pete kavalishwa na tukawa tumepromisiwa na Zari 2 million type wedding ambayo tulisubiri kwa hamu kama zote, kwa sababu Zari alisema akirudi tu huko nyumbani kwao Uganda atafunga ndoa na King Bae ya public kabisa na watu wataishuhudia. Of course alishaenda nyumbani kwao Uganda mara nyingi sana, lakini hatujawahi kuiona hiyo ndoa na never existed zaidi ya kuona ile pete tu. Lakini tena baadaye ghafla tu binivu tukaona ametoka kimapenzi na Cedric Anthony Fori, na hii ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka jana wa 2019 ndo tukaanza kuona mapicha picha ya Cedric Anthony Fori, na watu hapo wakaanza kusema he is the one, ndo King Bae mwenyewe. Lakini baadaye watu wakagundua kwamba zile vigezo ambazo Zari alisema King Bae anazo Cedric hana, na baada ya watu kugundua hilo na kuanza kumwandama sana Zari, penzi kati yake na Cedric likaisha ghafla binivu, na baadaye bwana akaangukia kwenye mikono ya Grenade, msanii mdogo kutoka kipande cha Uganda. Yaani kiufupi Zari ametembea na making Bae zaidi ya 7 ambao wote aliwapa sifa ya King Bae. La recently ghafla tu binivu Zari amekuja na story kwamba King Bae alifeki maisha ili kumpata Zari, kwa sababu Zari is not cheap na sio mwepesi kumpata, so inabidi ujipange sana. Ikabidi naye pia afeki maisha ili kumpata Zari, na of course alifanikiwa kwa hilo, lakini baadaye Zari baada ya kugundua ikabidi ajikate na kuachana na King Bae. Tunachojiuliza sisi, why only when Diamond announced to be single ndo drama za kwake Zari zimerejea? Kuna kitu gani hapa kati? Je, target ya kwake Zari ni Diamond Platnumz ama kitu gani? Kwa sababu when Tanasha was in the picture, Zari alijitia kuwa busy na relationship yake na alirusha madongo kama yote kwa Tanasha Donna Oketch, lakini mwisho wa siku baada ya Tanasha kuondoka tu tayari Zari amekuwa single Na King Bae amefeki maisha. Nini tension ya Zari? Maoni yako ni muhimu sana. Drop comment yako hapo chini, alafu mimi kama kawaida yangu nitapitia kujua mtizamo wako. Lakini pia usisahau kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out. Bye bye.